Yes, hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Aspa K. Mimi ni anka wako wa power, niite Buda Boss. Hapo ndo mali napenda kujiachilia venye na feel. Ndio mazejo, kuna kastori kamekuwa mtandao ni nini vitu mbili tatu. Nimekasikia nikajiambia ai, aje sasa. Hii story mazee inaweza kuwa ni ukweli. Mulisikia story ya possibility ya Khaligraph Jones kukuwa amebleach. Ah, mimi nilisikia hii story nikasema haiwezi. Ana bleach kwani yeye ni msanii wa Kongo? Batoto ba hip hop. Akijiita the OG inamaanisha ouko the G bleach. Haiwezi mtu wangu. Mtu nikajiambia hapana, wacha mimi niingie mtu wangu one time mtandao ni confirm kama mazee story ni ukweli. Nikiingia hivi koho picha ya kwanza na cheki ni hii, nasema ai, huyu ni Khaligraph mtu wangu. Lakini mazee najiambia hapana. Mbona hii picha mazee nasema ni back in the day. Mimi ya one time tena mazee jo nimekarusha kwa ile one time kudiscover jo picha yake recent ni gani? Ala. Picha imekaa ni mtu yangu. Enyewe mimi ningeulizwa mazee jo nipeane majina kwa hizi picha mbili. Hii picha ya kwanza ningesema enyewe huyu ni Khaligraph Jones. Lakini hiyo picha ingine bila kuambiwa, ningesema huyo ni Girligraph Janes. Mazee jo nikajiambia haya hapana. Haiwezekani mazee. Upazenga mazee roho safi anaweza kuwa amebleach. Ah ah. Mimi mwenyewe nikatafuta mazee kama naweza angukia ka interview mahali. Utale alisema nini kuhusu hii story? Haijakaa kaa. Si mimi huyo nimeangukia interview fulani, huyu mchapa alikuwa kwa The Trend.
I'm drinking clean water. I'm driving my own cars right now. I'm not walking out there in the sun getting burned. You know, I'm going to, my shorty introduced me to this thing called, what, like when you go to the salon, they scrub your face, you know?
Mzee anatubebaje mtu wangu? Utalendeka kutuambia ati kwa sababu anakunywa maji safi, utalisa hiyo all of a sudden rangi yake ya mwili imegeuka from rangi ya motura to rangi ya thao. Oh, Buda Boss ni mweusi, mkunywa maji ya mtaro. Hiyo ndio kitu anajaribu kuniambia, eh? Ati kwa sababu utalii amefanywa facial scrub, ameamua mazee sasa ameweza kuwa pointi. Oh. Kwa hivyo ngori yetu sisi watu weusi ni venye hajafanyiwa facial scrub. Haina noma. Mdogo mimi ni msee nimetake hiyo challenge yake vi serious, nimemwacha tu confirm. Kama ni ukweli maji na kuscrub uso inaweza fanya msee akuwe pointi. Sawa? Buda, maji ndio kitu mimi mtu wangu nimeangukia mazeka mineral water one time. Hii si maji ya tap, hii imenunuliwa kwa duka. Wacha tuone kama hii kitu inaitwa facial scrub inaweza work mtu wangu. Nimekaa mpaka na mabidhaa mtu wangu. Tu confirm kama hii kitu inaweza kuwa true story. Just in case haija work, nimekam na plan C ya kuconfirm mtu wangu tume scrub vizuri. Buda, wacha tu confirm kama hii challenge ina make bunenze. All right, ready? 3, 2, 1. Imewaka? Haijawaka? For real? Na sahi? Then Buda mazee inakaa kuna one of two things. Either Khaligraph Jones ametuenjoy ama my darkness is skin deep. Hii story imefanya nikajiuliza, ngoja first. Kabla mtu akae chini ajiulize mazee jo, mimi nataka mazee kubadilisha rangi ya uso. Nini na go through life yake mazee. Nikakumbuka zile damn days mimi nilikuwa na issues za self esteem mtu wangu. Nililelewa mazee jo kwa familia wanaga mazee pole. Kufunguliwa mwadhara ilikuwa nafunguliwa mwadhara daily. Ukiingia mtaani wanakuita Ochilo Darkness. Yaani ile ueusi inatokana na uchafu. Mtu wangu ukienda Primo wanakuita Blackout. Ukiishia mazee jo church, hizi zile game za mazee kuna napenda kuchezaga mazee kina Baba Black Sheep mtu wangu. Wewe ndio unaweka act kama Baba Black Sheep. Mtu wangu mpaka church mazee drama nikiingia kuact. Mimi sijaipata ni act kama angel na venye nina roho safi. 24/7 una act kama shetani ama wala se washachomwa hell.
Mtu wangu mazee, nikajiuliza hapana. Kwani life yangu itakuwa kama mimi mseju kazi yangu 24/7 ni kushika tu mauchungu. Nikajiambia kaa mbaya mbaya. Kitu siwezi badilisha haitaninyima usingizi. Kama unanichongoa hata mimi najichongoa mtu wangu. Sa kidogo nikanotice mazee ka acceptance kamezidi zidi mtu wangu. Sa kidogo mazee na feel mazee, hey, confidence imezidi zidi mtu wangu. Na sa kidogo na discover mazee kumbe mraia pia around me ina feed from my own perception of myself. Kuonya mazee jo kama sijipendi hawanipendi. Nikijipenda mazee wako tu sawa. Nikiingia maka mazee jo mara yangu ya kwanza kuingia mazee televisheni mtu wangu kupiga hapa kule news. Nakumbuka mazee mnakumbuka hizi back in the day. Mazee comment ya kwanza ilikuwa ni mchapu kuandika na kuuliza hiki kimse kieusi kinafanya nini TV? Nikasema mazee haina deadly. Wacha nishikilie mali niko tu roho safi, kitu mimi siku create hainipotezi mazee usingizi. Unanipata? Mazee tukasukuma sukuma vitu mbili tatu mazee. Tukasukuma sukuma vitu mazee. All of a sudden tukafika mahali God ametuleta. Hizi vitu tukafanya nikajiuliza ngoja first. Ule mzee alitengeneza matembe za skin lightening. Mbona kwa itengeneza matembe za skin darkening? Yaani hakuna wala mchukia rangi yao. Yaani kuna kamzee alikamale akasema I hate the black skin. Akaamua lazima ibadilishe na njia zote, whether kidney yako itanyuri haijalishi, whether wewe utapata maugonjwa huko mbele ni shida yako, whether utapigwa na kansa hajali mtu wangu, bora yeye asione ile kitu anachukia in the name of a dark skin. Buda, wacheni niwaambie, hakuna talent inaitwa light skin. Hakuna talent inaitwa waist 22 ama bust 33. Hakuna talent yote kama hiyo. Buda, watu wengi wamenyimwa ability ama opportunity za kutumia ability zao mtu wangu, kwa sababu mazee tumecreate image fulani na tukaambiwa hivi, kama hujafit kwa hii image wewe ni msee huwezi make it. Lazima ukaona karangi fulani ndio ukuwe make it big time. Lazima ukuwe ni demu uko na kiuno fulani ndio uweze ku make it big time. Mimi najiuliza mazee jo, kama kila model lazima kuwe mkonda, nani anatolea wale mademu na mamadhe wote wa coast wenye wanakuwaga plus size na wamejiweza? Hakuna fashion yote watu wa bigi mtu wangu, na venye tunajua mamadha wetu ukua. Kama lazima kila mtu akuwe pointee mtu wangu, nani atatoa talent South Sudanese? Na hawa mnajua kama ni weupe labda ikuwe ni mimi, lakini wazee kila mtu mwingine ni mimi kuendelea chini in the name of darkness. Mtu wangu mazee, tumediscover one thing, the biggest thing ya image in life yako yote inafaa ikuwe ni image ya God. Kila mtu aliumbwa na image ya God. Whether wewe ni black, yellow, white, pink, rangi yote unajisikia kujipea. One thing ni kila mtu aliumbwa kwa image ya God. Na budo wangu, mtu wangu akikwambia lazima ubadilishe rangi ndio make it, huyo ni msee ako na roho ya black, na hiyo hainaga bleaching. Buda, mali huko, kama kuna kitu umekuwa ukitaka kufanya lakini unajiambia sina the looks for it, changamka, create space yako, weka bidii, tumia talanta yako bila tafadhali, au sio? At Freddy BudaBoss, Twitter, Facebook, Instagram, BudaBoss Live, hiyo ni YouTube one time. Usisahau mazee www.budabosslive.co.ke the website yetu, mali mazee vitu hatata zinafanyika na information kuruka kibao. Na mtu wangu mazee, sasa hivi unacheki, ingia mazee hapa kwa hii kona yetu one time YouTube, subscribe brother, ndio anything tuna post unaiget one time. Enda mazee kwa FB page yetu BudaBoss Live, like, follow, change status yako mazee from follow status iko inakwambia kutoka default ingie to see first. Ndio kitu yote tunakupostia hivi, we ndio mtu wa kwanza kuiwai, au sio? The meantime, labda mimi ndio siku kunywa maji mob, nidunge Khaligraph challenge yako nione kama yako imewaka. Yeah.